Biashara. Na cha muhimu mimi kuja kwa sababu mimi kuja Dar es Salaam hapa ni kwa sababu ya kuja kwa FOUNDER. Yeah, baada ya FOUNDER TZ kutangulia hapa Dar es Salaam kuonana na Babu Tale na mimi ikabidi nifuate nyuma hapa Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya sijamuona. Sasa hivi namtafuta kwenye namba ya simu hapatikani, sijui kama ni kitu gani. Yeah.
Yaani issue sasa inakuwa ni nini? Mtu umemfuata, umetumia nauli, umetumia gharama, afu in short mwisho wa siku unakuja kama inakuwa ndo zile pale. Yaani unahisi kama vile michoro inakuwa ni mingi au watu ambao wamekuja naye au ambao Ni BIN K TV online hapa na Tiamo Baby. Yes, leo katika pita pita zangu bahati mbaya na bahati nzuri nimekutana na Chawa Follow au ambaye sasa hivi anajiita Chawa Founder. So nimependa kupiga story naye kuhusiana na story ya Founder. Tangia amefika Dar es Salaam anatuambia kwamba hajakutana na Founder na wala hajaonana na Founder. Sijui issue inakuwa ni nini na wakati amekuja huku kwa sababu ya yule dogo. So tunashindwa kuelewa mpaka sasa hivi yuko katika harakati gani au yupo katika engo gani yani. Yes, inakuwa vipi?
Mzima mzima.
Mzima kabisa.
Tunamshukuru Allah.
Tunakuwa na maeneo haya. Nini unakuja kufanya nini kwanza huko?
Unajua kwanza Dar es Salaam hapa ni nyumbani kwangu na isitoshe nakuja kufanya shughuli za kibiashara. Na cha muhimu mimi kuja kwa sababu mimi kuja Dar es Salaam hapa ni kwa sababu ya kuja kwa FOUNDER. Yeah, baada ya FOUNDER TZ kutangulia hapa Dar es Salaam kuonana na Babu Tale na mimi ikabidi nifuate nyuma hapa Dar es Salaam.
Mpaka sasa hivi hujaonana naye, shida inakuwa ni nini kwanza?
Shida sasa hivi ndugu yangu, matatizo ni mengi sana kwa wanadamu. Unapoongea kuna sehemu unaweza kuongea na mtu vizuri, unaongea naye mfanye kazi vizuri, lakini inapofika mtu tayari akipata mafanikio inakuwa sio poa. Kwa maana mpaka mtu atoboe sio rahisi sana kivile. Na mpaka mtu atoboe ni mtu paka na apelekwe na watu. Ndio maana unaona Diamond alipushwa na Hamisa Mobetto na nani Wema Sepetu, mpaka wampush Diamond aonekane Diamond. Sasa Dogo Founder hawezi kuja tu Dogo Founder bila kupushwa na watu. Sisi machawa tupo, manager yupo, nani producer yupo, ili aitwe msanii lazima awe na vigezo vya kutoka naye. Sio anajua kuimba tu. Sasa angejua kuimba na ana hela za kurekodi muziki hizo kule angeimba.
Hapana.
Yeah, ndio hivyo.
Yes, mpaka sasa hivi tunashindwa kuelewa issue inakuwa vipi. Sasa una ratiba ya kuonana naye lini au una ratiba ya kwenda kumtafuta siku gani, na maeneo ambayo anaishi Dogo Founder unaweza ukawa unayafahamu au bado hujayajua kabisa?
Mimi nasikia anaishi Gongo la Mboto, lakini mimi sijamuona. Na bahati mbaya kwa sababu meneja wake sasa hivi hayupo Dar es Salaam, leo asubuhi ameondoka kurudi Kigoma. Ndio bahati mbaya. Na yeye ingekuwa angekuwepo, na hata mwenyewe nani manager, mara unapiga simu mara anakuambia hivi, mara unapiga simu mara anakuambia hivi, inakuwa sio haileti picha nzuri. Kwa maana sisi hususan sisi wasanii wa Checheni tunajifunza kitu kimoja. Ukitaka kutoboa, ukishatoboa waache kwanza dharau. Yaani mafanikio hayakuji kwa ghafla hivi, hamna. Mafanikio yanakuja taratibu. Yeah, kwa maana Dogo Founder ametoboa. Kwa sababu mtandao mzima unachafuka, miradi hayo wapi na Global, Wasafi Media. Yaani mtandao unachafuka kwa sababu ya Dogo Founder, lakini inabidi sasa wasimamizi wake sasa, wasimamizi wawe wajiweke na nafasi, kwa maana wasione kama wameweza kivile. Kwa maana sasa hivi Dogo akachukuliwa na Babu Tale na hivi punde atasainiwa Wasafi. Sasa hivi management alikuwa nayo zamani, sasa hivi hatakuwa nayo. Yeah.
Yes, na vipi kuhusiana na yale maneno ambayo Babu Tale ameongelea kuhusiana na kumpeleka shule na kwanza kuhusiana na game la muziki ata stop kidogo, yani sijui tunashindwa kuelewa kwamba ata stop game la muziki aendelee na shule au mpaka amalize shule ndo ataendelea na masuala yake ya muziki. Yani wewe issue hiyo unaiona vipi au umeichukuliaje?
Hii swala ya kupelekwa sijui Dogo Founder apelekwe kwenye chuo cha apelekwe shuleni asome na isitoshe ili baadaye muziki. Amna, inawezekana kwa maana tukisema kuna wadogo wengi aliibuka hivyo, kuna Dogo Aslay, Dogo Aslay aliibuka hivyo, nani Dogo Sele aliibuka hivyo, lakini wadogo walikuwa wanaimba muziki na wanasoma. Lakini isiwe chanzo cha dogo kukosa kupiga muziki. Dogo anatakiwa afunze muziki na isitoshe kama Babu Tale ameona atamsaidia, amsaidie kivile. Amsaidie lakini amsomeshe na akumbuke kama dogo ana kipaji cha muziki, na dogo anatakiwa aende studio mara kwa mara kurekodi muziki, kurekodi audio na video moja kwa moja. Kwa maana dogo ana kipaji. Kwa maana akikalia shule sana dogo kipaji atakipotee. Kwa maana shuleni kuna wauni, shuleni kuna watu wa aina kadhaa kadhaa, ndio hivyo. Yaani shida inakuwa ni moja. Inabidi dogo achukuliwe kama msanii, sio kama mwanafunzi. Ndipo atasoma lakini achukuliwe kama msanii.
Yeah.
Kwa hiyo nachukulia labda apelekwe shule ya watu binafsi tofauti na shule hii ya serikali ambayo watu wanasoma wanafunzi kawaida, lakini bora apelekwe shule ile ya kusoma tu kawaida, afu mwisho wa siku anakuja anaendelea na mambo ya sanaa.
Mimi ninavyoona bora angepelekwa kwenye shule ya serikali, sio ya mtu binafsi, kwa maana mtu binafsi na sheria nyingi tofauti na serikali. Ya serikali waelewa. Serikali ijapokuwa wana mikakati wanaelewa, lakini shule ya mtu binafsi inakuwa ni shida, kwa maana shule ya mtu binafsi labda kutakuwa ubweni. Utakuta kwenye upango hatoki, afanye chochote, inakuwa yani mpango inakuwa ni mengi mengi sana kivile. Bora shule ya serikali asomee shule ya serikali na baadaye aingizwe kwenye muziki, hapo itakuwa vizuri sana. Yeah.
Okay, sasa yani kwa sababu gani unamtafuta Dogo Founder sana? Yaani mradi uonani naye au una issue naye na wewe unataka kuzungumza naye?
Kwa hiyo watu ambao walikuwa wamepangiliwa kuja hapa Dar es Salaam ni mimi, Chawa, yeye Dogo Founder, nani tuseme na nani producer wake Spedi na Zedi nani manager wake. Sasa kwa bahati mbaya nilichelewa kidogo kuja, kwa maana nilikuwa kidogo mambo ya familia inanibana. Ikabidi nichelewe kidogo, nikaanza safari baada ya siku mbili Dogo ashafika Dar es Salaam. Na mimi ndio nikaanza safari ya kuja hapa Dar es Salaam. Na bahati nzuri nilifika Jumanne tu au Jumapili, nilifika Jumanne hapa na sasa hivi nipo hapa Dar es Salaam na nisipomuona nafanya shughuli zangu za kawaida. Yaani sasa hivi nitegemea kwa sababu Dogo Founder yupo hapa, ili kama ukishatafuta mtu ukishindwa kumuona, ya ndio hivi, ndio ukishindwa kumuona ufanye mambo yako, haina shida. Yeah.
Yes, sasa neno la mwisho kwa Dogo Founder au kwa ambaye anamdhamini au kwa anayempokea au ambaye anaishi na Dogo Founder, unamwambia neno gani au akae anajua kitu gani kuhusiana na game la Dogo?
Dogo kwanza namtakia game njema, Dogo afanye kazi nzuri, Dogo ajitume, Dogo aache maneno maneno, Dogo aache kuwajaja bajaja, Dogo afanye kazi nzuri. Na Dogo anatakiwa akishaenda shuleni awe makini na shule. Na awe makini na kipaji chake, asipoteze kipaji chake. Kwa maana Dogo mimi silaumu Dogo sana kivile. Na mlaumu uongozi unaomuongoza Dogo. Dogo unaweza kampeleka Dogo vibaya au kampeleka vizuri. Lakini nachompokeza Dogo afanye kazi nzuri, Dogo ana kipaji, Dogo nimemkubali toka nyumbani nilikuwa naye pale, ni Dogo alifanya kazi nzuri na Dogo yupo vizuri. Na tulikuwa tuzidi kumwombea Mungu, kwa maana hususan sisi makabila sisi Mabantu, mtoto akifanikiwa inakuwa inaleta picha, hapana, mtoto fulani kafanikiwa, kafanya hivi, kafanya hivi, hivi na hivi.
Uchawi unakuwa ni mwingi.
Uchawi unakuwa ni mwingi sana, lakini Dogo tumuombee Mungu, Dogo afanikiwe. Dogo bado mtoto miaka 15. Atakapofika miaka 20, atakuwa Dogo atakuwa vizuri, yani tumuombe Mungu ya.
Yes, bana, ulikuwa na BIN K TV online hapa na Tiamu Baby. So mimi sina maneno mengi, lakini nahisi mmemsikia Chawa Follow au Chawa Founder TZ alivyozungumza kuhusiana na kipaji cha Dogo kinavyoendelea na issue ambayo anaifanya na alivyozungumzia kuhusiana na watu waliompokea au management yake imekaa vipi. Na amezungumzia swala la dharau. So inakuwa so poa. Yes, ulikuwa na Tiamu Baby ndani ya BIN K TV online, na pia ningependa kukumbusha usahau kusubscribe, like, share and comment katika channel yetu ya BIN K TV Online.